Kimsingi sisi leo tumekuja kukabidhi petition yetu ambayo inahusiana na masuala ya muungano katika kuhoji au kutaka United Nations ilizungumze swala la muungano wa Tanganyika na Zanzibar ndani ya baraza lake kuu katika mkutano wake mkuu wa Umoja Mataifa na ndani ya Baraza Kuu la Usalama la Umoja Mataifa, namna muungano huu ulivyokuwa umeanzishwa na namna madai yetu tulivyowasilisha kuhusiana na hizo hiba na udanganyifu mpana uliofanywa na viongozi wa serikali ya Tanganyika, na tayari tumekwisha kuwasilisha na tunasubiri hatua nyingine za kuwapelekea serikali kopi, serikali ya Zanzibar na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kusubiri mwenendo na hatua na taarifa za kutoka katika United Nations juu ya matakwa yetu na maelekezo nini watatutaka kwa mujibu wa utaratibu wao. Kwanza haki yake ya utambulisho wake, kwa sababu Zanzibar ni nchi huru ambayo imepata uhuru wake 1963 tarehe 10 Disemba, na uhuru ule wa 1963 tarehe 16 Disemba tukawa memba katika Umoja Mataifa, na bendera ya Zanzibar ikawa katika ile symbol ya uwanja ule wa Umoja Mataifa inapepea. Lakini ni kawaida za kinchi na tawala, baada ya mwezi mmoja akafanyika mapinduzi, sio mapinduzi ambayo kinadharia unakuta kwamba yameleta jamhuri. Kuja kwa mapinduzi hakujafanyika tena maombi katika United Nations isipokuwa hii serikali ya mapinduzi ya wakati ule iliridhia charter ya United Nations kupitia Presidential Decree number 7. Katika swala hili tunapenda watu wafahamu, hili ni swala la kisiasa na la kisheria. Si swala kwanza la kujenga uhasama na watu wa Tanganyika. La, sisi tunapigania haki yetu, kwa bana, haki ya mamlaka yetu, haki ya uhuru wetu ambao Tanganyika muupora, kwa bana, kupitia kivuli au kisingizio cha muungano ambao muungano wenyewe hauna misingi ya kisheria. Na madai yetu anasema mambo mengi sana, na tunaitaka United Nations izingatie madai yetu na ipitishe kwamba Tanzania sitambuliwe kwa bana katika Umoja wa Mataifa, wala serikali ya Tanzania isitambuliwe kwa bana na kadhalika.